Wizara ya Afya imezindua vifurushi vipya katika mpango wa matibabu SHA ambao utaanzishwa rasmi Oktoba Mosi. Kulingana na serikali, watakaofaidika zaidi kwenye bima hiyo ya afya ni kina mama, kwani wamepata kifurushi kipya cha mpango wa Linda Mama, kama anavyotuarifu Stephen Leto.
Kwenye mpango huo mpya kutoka Wizara ya Afya, huduma ya afya chini ya mpango wa SHA sasa imeimarishwa zaidi, ikiwa na mpango wa huduma kwa Wakenya wote na mpango wa kuimarisha kinga ya magonjwa. Aidha, bima hiyo ya afya ya SHA itashinikiza huduma za maabara kwa kisukari, shinikizo la damu, pumu na selimundu na kuzingatia huduma ya kina. Mpango wa SHA umewapa kipaumbele akina mama na kuanzisha mpango wa Linda Mama. Wale wanaojifungua kwa njia ya upasuaji au kawaida watapata bima bora inayojumuisha watoto wachanga na seramu ya anti-D. Akina mama wasio na uwezo watagharamiwa na serikali kwa manufaa kamili. Kwenye matibabu ya dharura, mpango huo mpya wa bima utahakikisha uokoaji wa dharura kutoka eneo la tukio hadi kituo cha karibu, kurejesha fahamu pamoja na udhabiti katika hali ya kutishia maisha pia zipo kwenye bima hiyo na inaweza kufikiwa na Wakenya wote bila kujali usajili au hali ya malipo ya juu. Wizara ya Afya inasema kuwa iko tayari kuanzisha rasmi mpango huu tarehe 1 Oktoba mwaka huu. Stephen Leto, Runinga ya Citizen.